Wananchi wa vijiji mbalimbali wilaya ya Morogoro Vijijini wanaoishi pembezoni mwa mto Mvua na mto Ruvu wamekuwa wakikabiliwa na tishio la mamba na viboko kwa muda mrefu, hali inayopelekea wengi wao kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa wakati wakitafuta huduma ya maji. Kufuatia adha hiyo, taasisi ya Desk and Chair Foundation walichimba visima 24 vya maji safi katika vijiji mbalimbali vinavyopakana na mito hiyo, ikiwa ni juhudi za kunusuru maisha ya wananchi wanaoishi maeneo hayo. Visima hivyo vitanufaisha zaidi ya wananchi 9850 wanaoishi katika vijiji mbalimbali wilayani humo. The Desk and Chair chini ya mwenyekiti wake Dr. Sipten McG imekabidhi visima hivyo 24 kwa wananchi katika maadhimisho ya kumbukumbu ya mazazi matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika makabidhiano hayo, wananchi wakaonyesha furaha yao, walikuwa na ya kusema.
Wananchi wamepata hamasa sana na wamefurahi sana kutokana na adha ambazo zinawakumba mbalimbali. Lakini hata hapo bado tuna maombi mengine. Kitongoji hiki kina kaya zaidi ya 500. Kwa hiyo zina watu zaidi ya 1000 hichi kitongoji kimoja. Hapa tuna mchanganyiko wa makabila, tuna Wasukuma, tuna Wamasai, tuna Wakutu, kuna Wanyalamba. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa watu wengi na uhitaji wa mahitaji ya maji yamekuwa mengi. Na
Tunatoa shukrani kwa kweli kutuletea bomba. Tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa uwezo wa Allah amemwezesha kutuletea wafadhili. Tulikaa miaka mingi tumetaabika, tumesambuka sana mtoni. Kuna kweli baadhi ya ndugu zetu wengine wameshachukuliwa na mamba tayari kwa sababu ya kupata maji, lakini tunashukuru Mama Samia ametuwezesha kuja kututua ndoo leo, wanawake tunaweka chini leo, tunakinga maji wenyewe tunaingiza ndani. Tunashukuru. Shukrani zote zimfikie Mheshimiwa Samia, ziwafikie nyowe wafadhili wetu, tuwafikie mafundi wetu waliotusaidia, na tumeshukuru kupata maji leo kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu ametuona.
Naitwa Sofia Hamisi Mnyanga, nitokea kijiji cha Magogoni, nikamatwa na mamba lakini nimepona, namshukuru Mungu kwa kupata bomba.
Nawashukuru sana viongozi ya kutufanyia hapa, kutufanyia msaada huu. Mungu awalipe viongozi wa kijiji mpaka uongozi wa juu uliofanya msaada huu, na tunawaomba watufanyie wepesi, baadaye watuongezee kisima kingine, maana kisima hiki ni kidogo na tupo wengi.
Naitwa Safina Mbaraka, nasoma shule ya msingi Ngong'oro. Nashukuru sana kutuletea maji na maji yanatusaidia katika kusafisha madarasa. Asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Sabato Mkilia, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ngong'oro. Shule hii ina wanafunzi 550. Kwa huu mradi wa kisima umetusaidia katika mahitaji mengi, pamoja na sisi shule pia unasaidia katika jamii inayotuzunguka. Hapo awali watoto walikuwa wanapata shida maji ya kunywa, hasa kipindi cha kiangazi. Walikuwa wanachota maji ya visima ambayo sio salama, lakini sisi tumepata bomba. Tunashukuru sana. Tumeanzisha pia mradi, tunalima bustani hapa shuleni. Kwa hiyo tunamwagilia pia, usafi wa madarasa pia inasaidia maji kwa ajili kusafisha vyoo. Hivyo tunashukuru sana shirika hili kwa kutuletea maji.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wananchi ambao ni jamii ya wafugaji wanaoishi katika maeneo hayo waliwasilisha kilio chao kwa taasisi ya Desk and Chair Foundation, nao wakasema haya.
Tuna changamoto kubwa sana kwa sisi wafugaji kama wa Kimasai tuseme. Visima hivi kwa maeneo ya sisi, kwa sababu kuna kilomita kadhaa kama kilomita 4 tuna umbali. Kwa hiyo na sisi tungeomba tungepata kisima kirefu, kwa sababu sisi kule kuna changamoto, wanasema kuna ugumu kidogo wa miamba. Kwa hiyo inabidi tupate kisima kirefu zaidi, mita 60 zaidi. Tuna shida sina, tunaenda sana kutumia mto wa Ruvu, tuna mamba na tuna changamoto ya mifugo. Mifugo yetu tunapata shida sana kwenye kunyosha kwenye mito, na mito sasa wanakataza, watu wa bonde wanakataza, tunaibia, wengine wanaenda kunyosha hata usiku. Kwanza kwenye njia za kupita kwenye mashamba watu. Kwa hiyo hatuna sehemu nyingine ya kunyeshea zaidi ya kwenda mto ambao unakatazwa. Kila siku nasumbuliwa, na tukikamatwa tunapigwa faini ambazo sio za kawaida.
Ni kweli sisi kwa upande wa wafugaji tuna kero kubwa sana juu ya unyweshaji wa mifugo mtoni. Kwa kipindi hiki ikifika kipindi cha mifugo kunywa mtoni, mamba anatuchukulia mbuzi kila siku. Mfano mimi mwaka jana nimepoteza zaidi ya mbuzi 15. Hizo zimechukuliwa tuna mamba, baadhi ambazo zimejeruhi Zinakuja kufia tu, na hata ng'ombe. Mpaka dakika hii tukienda zizini mwangu kuna ng'ombe ambazo zina alama zilizowekwa na mamba. Kiufupi, yani tuna shida sana ya mifugo hii ya kwenda mtoni.
Kwa hiyo tunaomba na sisi mtuchimbie kisima kama wafugaji wa Magogoni.